Shalom, shalom, shalom na Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, nimekuja tena mbele zenu kuwashauri. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, mnaweza ya kwamba au mnaweza kuona ya kwamba mambo yenu hayaendi, mambo yenu yamefungwa, kuwa mara nyingi yanafungwa na nguvu za Ibilisi, kuwa mara nyingi yanafungwa na nguvu za ukoo na matambiko. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, mahali mulipo, ukiona vitu vyako haviendi, ukiona umekosa amani, ukiona umekosa upendo, ndugu zangu, nakuomba kwa siku ya leo, naomba umuite Mungu aliye hai, mwambie ya kwamba kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, muda huu, masaa haya, mimi najitenga na nguvu za ukoo, najitenga na nguvu za ukoo, haleluya, najitenga na nguvu za matambiko, mambo yote mababu zetu waliotamkia wazazi wetu, kuanzia leo nimejitenga na nguvu zao, nimejitenga na nguvu za mababu, nimejitenga na nguvu za mabibi, kwa sababu mambo yote walioongea, waliotamkia wazazi wetu, kuanzia leo nimejitenga na nguvu za Ibilisi, nimejitenga na nguvu za matambiko, nimejitenga na nguvu za ukoo. Ndugu zangu wapendwa, wenye tuko safari moja, na waomba kuanzia leo mwanze kukemea nguvu za ukoo, haleluya, mwanze kujitenga na nguvu za matambiko, kwa sababu dunia tunayoishi watu wengi wanapigana vita na nguvu za ukoo na nguvu za matambiko, vinaendelea kuwarudisha nyuma, vinaendelea kuwaumiza, vinaendelea kufunga milango na baraka. Lakini kuanzia leo, kuanzia masaa sasa hivi naotoa video hii, na kuja kuwashauri kwa sababu nawapenda, na kuja kuwashauri kwa sababu nina uchungu na ninyi. Ndugu zangu wapendwa, wana Mungu, mnaendelea kuteswa na nguvu za giza, mnaendelea kuteswa na nguvu za ukoo, mnaendelea kuteswa na nguvu za matambiko. Kuna watu wengi wameumwa muda mrefu hawaponi, lakini unakuta mguu mmoja huko kwa Mungu, Mungu mwingine huko kwa Ibilisi, kwa sababu ukiendelea kuwekeza matambiko, ukiendelea kuwekeza nguvu za ukoo, ndugu zangu, Mungu hatokubariki, Mungu hatokuponya. Sasa kuanzia leo na kuomba, mahali ulipo, endelea kujitenga, mwambie Mungu aliye hai, mimi kuanzia leo nimejitenga, nakemea nguvu za ukoo, nakemea nguvu za matambiko, nguvu za mababu, nguvu za mabibi, mizimu wako wanaabudu, nimejitenga kuanzia leo. Mfalme wa falme, Mungu liye hai, Mungu wa Danieli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Abrahamu, Mungu uliyeonekana Israeli, naomba unipatie nguvu na uwezo wa kushinda, wa kupigana vita, nivalishe silaha za kushinda nguvu za ukoo, nguvu za matambiko. Ufanye mambo kama hayo, ujitenge na kila kitu kitakuwa sawa. Ni haya ndo nilikuwa nayo kwa mtu yote ameyasikia na kuyafanyia kazi na kuomba, Mungu atatenda, Mungu atafungua. Kuanzia leo, mwezi huu wa pili, ukianza kufanya hivyo, kujitenga nguvu za matambiko, kukemea nguvu za matambiko, kukemea nguvu za ukoo, kukemea nguvu za masanamu, nguvu za mizimu, fanya hivyo mwezi wa pili huyu mwezi wa pili lazima utaona mabadiliko. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Naomba video hii msambaze kwa kila mtu na Mungu atawabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.